Unajua ishu sio wachawi, isipokuwa wachawi wanaona nini juu yako baadaye. Unanielewa eh? Vita sio wachawi. Wachawi wana uwezo kukuona wewe utakuwa nani baadaye, kwa sababu wachawi ni mtu ambaye ndani yake kuna roho ya uchawi, anaweza kuona vitu kwa namna ya kichawi. Balaam akasema namuona ila si sasa, namtazama ila sio karibu. Itatoka nini? Nyota katika Yakobo itawavunjavunja wana wa ghasia. Aliona nyota, lakini chawi linaona. Kwa hiyo wachawi wanakuona wewe ila si sasa, wanakuona wewe ila sio kwa karibu. Wanaiona biashara yako ila si sasa, wanaiona ndoa yako ila si sasa, wanamuona mumeo ila sio sasa, wanaliona kanisa la Ufufuo na Uzima ila sio sasa. Kwa hiyo wanapoona wanaona, namuona yule baba dada, ila si sasa, ila si karibu, naona kuna nyota itatokea. Wanapoona ile nyota ndio wanaanza vita. Sasa wewe unafikiria unapigwa vita, haupigwi vita. Wanapiga vita mzigo ulioubeba kutokea mbinguni kabla hujauachia duniani. They are not fighting against what you look like. They are fighting against your spiritual content. Hawapambani na unavyoonekana, wanapambana jinsi ulivyosheheni. Ndugu zangu, niwaambie kwa uwazi, kama umesheheni rohoni huwa hujijui kwamba umesheheni, isipokuwa tunakuwa unakereketwa, yani unaona kuna watu hapa mpaka wanajishangaa, mbona mimi nikikaa nyumbani sijisikii vizuri, nikikaa kanisani najisikia vizuri. Uko kama mimi. When I am at home, I kind of feel I am not at home really. Nikiwa nyumbani najisikia siko nyumbani hasa. Nikija nyumbani mwa Bwana hata kama sifanyi kazi, nasikia hapa sio nyumbani kwangu. Maana yake utu wako wa rohoni umeshikamana na nyumba hii. Maana yake umetoka kule mbinguni, umeletwa hapa na kuna makusudi ya siku zijazo. Sasa wachawi wakikuangalia hawakuoni wewe dada mwanasheria, ila wanamuona kuangalia, wanaona huyu ni mwanasheria mkuu wa serikali miaka ijayo. Wanaona huyu ni jaji wa mahakama ya rufaa miaka ijayo. Wanaona huyu ni mfanyabiashara mkubwa miaka ijayo. Wanaona huyu ni mke wa waziri mkuu wa 2040 miaka ijayo. Wanashindana na wewe ili yale Mungu aliyosema yasije yakatokea. Na mimi na taarifa kwa ajili yako. Kama hakuna Goliati, hakuna Daudi. Lazima Goliati awepo ili Daudi apenye. Unanisikia eh? Kama hakuna Goliati, hakuna mtu ambaye angemjua Daudi. Lakini tatizo la Goliati likalazimisha Daudi afatwe machungani, abebwe mzobe mzobe. Hata walipoanza kumzomea wanamwambia, we kijana, wale kondoo wachache umemwachia nani? Yeye hajali. Yaani ule uhitaji wa nani amchaze Goliati ukasababisha Daudi specialist atafutwe kutokea kule nyikani. Na wewe vile vile liko kusudi lako ambalo limemsababisha Mungu akuleta hapa. Usiogope. Kama kuna mambo ambayo mimi na hakika nayo 100% ni kama wito wangu. Wito wangu mimi ni barabara. Na when it comes to my calling, wala hata huwa sina wasiwasi. Na mawimbi yakiwa mazito, performance inaongezeka. Yaani mimi mawimbi yakiwa mazito, kutenda kazi kwangu kunakuwa sawa sawa. Mind yangu inakuwa sharp, roho yangu inakuwa sharp, macho yangu yanaona vizuri zaidi, masikio yangu ya rohoni na mwilini nasikia vizuri zaidi, akili yangu inatafakari vizuri zaidi, kwa sababu nimeitiwa. Nataka kuongea na mtu mmoja hapa. Liko jambo uliloitiwa. Wamekupaka matope, wamekuvisha mabampa ya kushindwa, wamekuvisha ubaya. Dunia nzima ikikuangalia ni mubaya. Nakwambia kwa taarifa yako, safari hii mzoga utatoa asali.
Reka pasa ta ta ta. Hey, hey. Woo! Hey, hey, hey. Kapasata. Walizoea kukuona wa kushindwa, ni mteja wa kushindwa. Wako sawa sawa. Maana ndivyo mfalme wa Yeriko aliposikia kwamba kuna watu wamekuja kuipeleleza Yeriko, lakini wamefikia, kaa kidogo, kaa kidogo, lakini wamefikia kwa Rahabu, hata hakuwa na wasiwasi. Biblia inasema akaenda nyumbani kwa Rahabu, akamwambia kuna watu wamefika hapa, hawa ni watu si wazuri, ni wapelelezi, na kwa mujibu wa sheria za kijeshi mpelelezi lazima wawe wamefika hapa. Rahabu hakukana, akasema wale watu kweli walifika. Mfalme hajauliza kufanya nini, kwa sababu anajua kazi ya Rahabu. Yaani Rahabu amekuwa camouflaged. Hebu sema camouflaged. Ametengenezwa na Mungu kwa namna kwamba hata akiingia mahali hawamdhanii. Hey, hey. Kuna watu hapa ulivyo, wangejua ulichopewa. Wangejua ulichopewa. Kila ofisi ambayo ingeingia wangekutimua, maana wangejua umekuja kumtoa bosi wao. Wangejua ulichopewa. Kila idara ungetembelea wasingeruhusu, maana aliyekaa ofisini kazi yake ndiyo kazi yako. Na tabiri kuanzia leo, miaka michache ijayo, unamtoa mtu unamweka mtu. Mtu aseme haleluya. Nataka niseme hivi, kama nilivyokuambia tukiwa Kawe, uanze kunakili haya maneno kwamba where there is a million dollar promise, there is always a million dollar problem before a million dollar provision. Nirudie tena, mahala ambapo kuna ahadi milioni 1 za Mungu kutenda kwenye maisha yako, lazima ukumbane na matatizo milioni 1 kabla hujapata matokeo ya hizo ahadi. Unajua ni kwa nini? Let me tell you something. There are people who came here to be prayed for so that they may move out of problems. Kuna mtu amekuja hapa ili ombewe utoke kwenye matatizo yako. Sikiliza, kilichokuleta hapa sio kuombewa. Mungu ametumia tu kuombewa ili ufike mahala ambapo unaambiwa bwana kuna safari. Umeelewa eh? Kuna safari. Kuna safari. Sikiliza vizuri. Rahabu akawaambia Bwana, tumesikia kwamba ninyi, sasa alisikia kutoka wapi? Wenyeji wa nchi wameyeyuka mioyo, wameogopa. Mwambie mwenzako wameyeyuka moyo. Rudia tena. Rudia tena. Na yeyusha mioyo yao kwa jina la Yesu. Wameyeyuka mioyo. Anasema na sasa najua mtapiga mji huu. Rahabu akamwambia ninaomba mtakapopiga kwa makali ya upanga watu wote hapa watalala chini. Mimi na nyumba ya baba yangu mnisaidie, kwa sababu sina nyewe nimewaficha. Kuwaficha huko haikuwa bure. Wale mabwana wakasema sawa. Basi wana wa Israeli wakamwambia, tutakapofika kwenye mji tutachinja kila mtu. Sasa ili usije ukachinjwa, na kumbuka tulioingia nyumbani kwako ni watu wawili tu. Wale wapiganaji wengine wa Israeli watu 600,000 hawajui nyumba ya Rahabu inafananaje. Kuna vijamaa Viyahudi vitakuchinja kwa bahati mbaya. Tunaomba kwenye nyumba yako uweke uzi mwekundu kwenye dirisha na uzi mwekundu kwenye mlango, na sisi tutakwenda kuambia wana wa Israeli, mtakapoingia kwenye mji huo tutachinja kila watu. Mkiona uzi mwekundu kwenye mlango au kwenye dirisha, ndipo nyumbani kwa Rahabu, msiingie pale. Na wakamwambia kabisa, jitahidi siri hii isijulikane na mtu. Wakamwambia Rahabu, kwa sababu watu wote wangejua Yeriko, wote wangefunga uzi mwekundu. Mungu akufanye wewe usikie siri ya kuokolewa ambayo adui zako wanainena, ili utoroke kwenye maangamizi kimuujiza. Maana yake ni nini? Maana yake kangekwepo ka mtu wakati Rahabu anazungumza na wapelelezi, kamekaa pembeni kwa Bwana, sikiliza Bwana, funga uzi mwekundu mlangoni na uzi mwekundu kwenye, alafu utaokolewa. Alafu kaangalia kuambia na kwenye nyumbani kwao.
Bwana fungeni. Wana wa Israeli wamekuja pale, wakaizunguka ule mji mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya sita, wakarudi nyumbani. Mara ya saba wakazunguka mara saba, wakapuliza pembe, ukuta chini, wakaingia ndani ya Yeriko, watu wote wamo mle ndani. Lakini Rahabu akawaambia ndugu zake, baba yake, Wayahudi ukiwa kahaba huchangamani nao. Siku hiyo Rahabu hawakuangalia sura, akachukua baba yake, mama yake, dada yake, ndugu zake, wakaingia ndani ya nyumba. Rahabu akawaambia kwamba bwana, Alhamisi kuna kipigo kwenye nchi hii. Watu wanasema uchangudoa wako umekupeleka pabaya. Kwa sababu ni sawa na kuambia hapa Dar es Salaam kwamba jamani, Alhamisi watu wote Dar es Salaam wanakufa, nabaki mimi tu. Watakubali? Watakubali? Kwamba Nuhu mwenyewe aliwaambia kwamba bwana, kuna mvua inakuja ya kujaza nchi. Wakamwambia nchi ni kalai. Wakamwambia nchi ni ndoo ya maji. We Nuhu, zimekucheza. Haiwezi kuwa ndoo ya maji ijayo tuelewe wote. Kuna miti mikubwa, kuna milima, kuna nyumba, kuna gorofa, kuna minazi ya kukwea. Na mawazo yao yakaeleweka. Anawaambia Rahabu, bwana, Alhamisi kuna jamaa wanakuja kutoka kule. Umejuaje? Na wewe siku zote umejifungia humu ndani, umejuaje? Mtu ambaye kusudi la Mungu liko juu ya maisha yako, utafatwa na watu nyumbani kukusaidia kutimiza kusudi lako.